Kapambania ndoto zake kwa nafasi kubwa, kafika sehemu ambayo kuna baadhi ya wasanii wengine wanatamani kufanya naye kazi bro. Clam kama unavyojua Clam sasa hivi kwa Tanzania ni YouTuber namba 1 ambaye anafanya vizuri. Kamuona Charming.
Leo ilikuwa ni siku ya kufunga shule, hivyo wanafunzi walikuwa wakionyesha vipaji vyao, na miongoni mwa wanafunzi walikuwa wakionyesha vipaji vyao ni huyu ambaye wewe unamsema. Lakini kwa sasa kuna mwanafunzi wote ndani, kwa sababu wote wameshakwenda majumbani kwao.
Ile mimi kusema kweli ni furaha yangu. Hata hiyo video alivyoposti Charming katika status yake saa 4 kaposti hiyo video aliyofanya na Clam, nika appreciate mikono juu. Bado kidogo tu nimwambie sasa ni muda wa maokoto.
Unamfahamu anapoishi?
Bosi, hapa shuleni kuna wanafunzi wengi sana. Kuna wanafunzi wengi sana. Mimi nitawezaje kumfahamu kila mwanafunzi anapoishi? Na samani, kwani alikuwa nani yako?
Alikuwa ni rafiki yangu, nilikuwa nasoma naye kabla hajafa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mansur, wewe ni mtu wa karibu sana, ama tunaweza kusema wewe ndo ulikuwa mtu uliyekuwa karibu sana na our brother.
Leo nijisifie bana, siringi, sibagui, sishoboki, sio mchoyo, namwamini Mungu, napendwa sana. Na la mwisho sasa, na kasura fulani vikamvuto. Ai. Au sio mwanangu? Dada yako ukikaa na mashoga zake anajisifia kwamba wewe ndo mwanaume wake bora, wewe ndo mume wake mtarajiwa, atakuzalia mtoto, mtatengeneza familia. Lakini ukikaa na marafiki zako, ukikaa na oni wenzako, unasema ah, yule malaya tu, mimi nachapa afu natembea. Haina noma mwanangu.
Mwanazbironi, niko na Mansur, mmoja kati ya watu ambao wanatupa update sana za msiba wa Charles, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na ukaribu wa hali ya juu sana na Charles. Mansur,
Sasa
pole na msiba ndugu yangu.
shapoa, tumelia, tumenyamaza, tumecheka, tumelia. Yeah.
By the way, umekuwa ni mtu ambaye uko mbele sana ku-update watu vitu ambavyo vinajitokeza. Kuna watu ambao hawafahamu karibu wako wewe na yeye ulikuwaje. Ningetamani sana kusikia kwako, kutoka kwako exactly kuhusiana na hilo.
Kifo cha Charming kimenigusa katika sehemu mbili tofauti. Cha kwanza, kifo cha Charming kimenigusa as mshikaji wangu. Unajua eh? Ni rafiki ambaye nilikuwa nafanya naye kazi almost 1 year bro. Tumefanya kazi. Na cha pili kuhusu Charming. Charming mimi ndo nimemuinspire. Charming kuongea katika mitandao, kwa mtu yote ambaye amemfahamu Charming kwa sababu ya kuongea katika mtandao, ni nguvu yangu pia imetumika kwa asilimia kubwa. Kwa sababu Charming wakati ananiona mimi naanza kufanya vile vitu, ni alitokea kutamani kufanya. Na nakumbuka video ya kwanza kabisa ya Charming mimi nilimueditia. Tena aliniambiaga bro, natamani nifanye lakini ziwe za Kiingereza. Kwa sababu naona Tanzania huku za Kiswahili watu wengi wanafanya. Plani zake zilikuwa za kufanya video za Kiingereza. Lakini mimi nikamwambia bro, sawa Kiingereza. TikTok wana kawaida kufuatilia kwanza namba. Umeona namba yako ya simu, kama ufungulie namba ya simu, yani taifa lako. Kwa hiyo watu ambao wanapewa option kuangalia video zako ni watu wa taifa lako. Kwa hiyo kama ukifanya video za nje ni sawa, inaweza ikatokea moja ikaenda, lakini ni ngumu kufikiria kama unavyofikiria hivyo. Fanya tu hizi za Kiswahili. Unajua. Sawa. Kweli bwana, akaanza akafanya video ya kwanza, zikaanza kutembea. Charming anafikisha followers 1000 na furaha, yaambia kudada deki nishafikisha followers 1000. Baadaye anafikisha followers 2000, 10,000 mpaka 100,000. Mara mwisho tunaongea na Charming namuulizia followers wake. Na tena sio kama eti mimi ndio nimemuulizia, nilikuwa tayari nimeingia katika akaunti yake. Nimeangalia kuwa na followers alikuwa na 200,000 kama na 80.
Siku ambayo tunashoot video ya mwisho nikamwambia nimekuona jana tu nimetoka kuangalia akaunti yako ina 280,000 unaenda 300,000. Akasema ah, hapa nikifika 300,000 sasa nitakaa kibosi na nyosha miguu. Mwanangu nadhani followers 300,000 sasa hivi Charming amefikisha. Lakini amefikisha followers 300,000 bila yeye kuwepo ulimwenguni. Kwa hiyo imenigusa katika sehemu mbili, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi, pia ni mtu ambaye nimemuinspire katika swala la uongeaji katika mitandao. Na kama unavyojua Charming, yani nikisema nianze kuelezea kila kitu kizuri ambacho amekifanya au kibaya, nitakuwa tumeongea mambo mengi. Lakini kwa sasa hivi hata kama kuna mtu ambaye mimi namuinspire katika swala la kuongea, siwezi nikamthamini sana, yani siwezi nikaona ubora wake kama wa Charming ambaye nilikuwa namuona since anaanza. Na kitu kingine ni kwamba Charming naweza nikasema katika swala la uongeaji katika mitandao, mimi ni mtoto wangu wa kwanza. Yaani Charming ni kama mtoto wangu wa kwanza. Au wengine sawa, tutashare content, nitaambia content yeka hivi yeka hivi. Lakini Charming ndo alikuwa ana deserve kwa sababu yani Charming ni mtu wa kwanza. Charming ameanza kujirekodi, kaanza kujirekodi video zake za TikTok. Mimi na followers sijui 10,000. Naye ndo akaona mbona anaenda mpaka anafika 25,000. Kwa sababu followers walikuwa wanaenda haraka haraka. Akaona hey, issue iko serious. Akaanza nikiwa bado na followers wachache bro. Leo hii mimi na followers 800,000, yeye ana 200,000. Na matumaini yake alikuwa ananiambia nikifika 300,000 nitatulia. Mimi mpaka mwisho wa siku napigiwa simu kuhusu taarifa za msiba. Naingia katika peji yake naangalia hivi. Nakuta ni kweli mshikaji bado hajafikisha 300,000, lakini sasa hivi amefikisha, lakini amefikisha 300,000 bila yeye kuwepo duniani.
Bwana, umesema kwamba mwanzoni video yake ya kwanza uliedit wewe, yaani wewe ndo ulikuwa mtu ambaye alikuwa pale kwenye upambanaji wake. Natamani kufahamu ulifahamiana naye vipi pia Charming?
Charming bwana ni mtu ambaye Charming alikujaga ofisini kwetu kufanya field. Alikuwa ni kijana wa field. Tumefanya kazi yeye kama presenter, mimi ni director. Shaona. Fanya kazi, kana fanya kama director, cameraman, yani unajua yani ni mimi na Charming. Utakapomwona Charming basi mimi nipo. Unaweza ukafikiria ni aina gani ya ushirikiano ambao ulikuwa, hata kama mpendani watu, hamwezi mkakaa mwaka mzima mnafanya kazi pamoja. Charming kuondoka ofisini kwetu ni kwa sababu tayari ameona kuwa ana uwezo wa kwenda kupambania ndoto zake.
Kwa ajili ya
Kwa nafasi kubwa. Kapambania ndoto zake kwa nafasi kubwa, kafika sehemu ambayo kuna baadhi ya wasanii wengine wanatamani kufanya naye kazi bro. Clam kama unavyojua Clam sasa hivi kwa Tanzania ni YouTuber namba 1 ambaye anafanya vizuri. Kamuona Charming. Ile mimi kusema kweli ni furaha yangu. Hata hiyo video alivyoposti Charming katika status yake saa 4 kaposti hiyo video aliyofanya na Clam, nika appreciate mikono juu. Bado kidogo tu nimwambie sasa ni muda wa maokoto. Hakujibu hiyo message. Mimi na kaida moja, ningekutumia message moja usipojibu sikutumii tena. Umeona? Nikakausha. Nikazima data. Nimezima data, saa 4 amepost, mimi saa 6 nimereply kwa ku appreciate kile kitu. Inafika saa 7 napigiwa simu na mtu wake wa karibu. Nimezima data muda huo, ndani nipo peke yangu, nimezima taa. Mimi ngo nafikiriaga content waga lazima kila kitu, lazima kila kitu. Nasikiza tu muziki wa mbali basi hivi. Napigiwa simu bro, naambiwa Charming amefariki. Amefariki vipi? Mimi nikajua utani mwanzoni. Sasa ubaya umeme ukakatika. Umeme umekatika. Stori za msiba. Haki ya Mungu mimi nilikuwa sijachukulia serious. Mpaka naingia baadaye sasa online, umeme ulivyokatika naingia online. Unakuta watu wamempost. Kufuatilia vizuri, mimi nilishindwa kuposti, nilianza tu kuposti mishumaa huko katika peji zangu.
bila kutumia picha yake.
Kwa sababu trending sasa hivi ni nyingi, watu wanafanya trending za ajabu. Umeona? Nikaa nimeposti tu.
Ulihisi pia na ni kitu ambacho kinaweza kawa kimetengenezwa pia
Ya, na kwa kuposti mishumaa nilikuwa na maana kuwa hata ikitokea nimeulizwa kwa nini umepost au ulizania Charming amefariki kweli, naweza nikasema kuna watu ambao wametangulia siku ya leo, nimefanya vile kwa ajili yao.
kama sikuwa sawa.
At the end of the day bro, ndo hivyo. Na mimi nakwambia kweli bro, mpaka video ya mwisho ambayo mimi naifanya na Charming. Charming alinipa content ngumu sana. Alitoka huko Lumo Jeti ni mbali, akanifuata Sinza. Na siku zote kitu kikubwa cha Charming ambacho kwa napenda kusema kwanza, Bro, tunafahamiana muda mrefu lakini sina picha, sina video hata na wewe. Mimi na kaida moja kumwambia bwana tutapiga, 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 tutapiga. Siku hiyo akasema anakuja, ilikuwa Jumapili nadhani. Kweli Charming akaja, kaja saa 7. Saa 7 kufika saa 8, saa 9, saa 10, kamera ikawa mbali. Bado kidogo tuailishe. Tumekuja kushoot ile clip ambayo ina trend, mimi nipo na Charming saa 1 sijui saa 2 usiku bro. Na alitaka kuondoka.
Hapa alikuja saa ngapi?
Alikuja tangu saa 7 mchana. Ile clip hiyo tumefanya saa 2 usiku. Na clip yenyewe ambayo alikuwa ananiambia mwanangu, yani ni clip nzito. Unajua alikuwa amenihadisia kuhusu yeye alikuwa anatoka sokoni na mama yake, sijui anaenda sokoni, wakati wameenda sokoni wakakuta kuna msiba. Mama alivyoenda pale kuulizia msiba ni wa nani, Charming akamuuliza mama, kwa nini unalia? Mama yake akamwambia hiyo nyumba inayotoka kuna msiba na aliyekufa hapo ni mtoto. Naumia sana, yani sipendi kusikia ule uchungu ambao nilipata wakati najifungua, nije tena kuupata kwa kulia eti kwa sababu nakuzika. Hiyo content hiyo hata wewe huwezi kuifikiria kwa haraka ukapata jibu la kuiongelea. Nimwambia tena hiyo video ipo, nikamwambia bro, mbona unanipa content ngumu sana? Nikamwambia cameraman pause. Hii content ngumu hatuwezi tukaikurupuka ile, haki ya Mungu na hapa.
Cameraman?
Nikamwambia pause mwanangu, content ngumu, yani kabadilisha content, kwa nini ameongea hivi? Umeona, mimi mwenyewe ilinigusa. Tukawa nikatangulia, kumbe ile video ambayo alikuwa anaifanya na mimi kuhusu mama na mtoto ni video ambayo yeye alikuwa anajiongelea mshikaji wangu, unajua. Wanae tukatangulia.
Ni maisha. By the way, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea pia mitandaoni kuhusiana na issue ya Charming na vitu vingine. Ni kitu gani ambacho kwa upande wako ukisimama unaweza ukawaeleza watu kwamba I say niliwahi kuwa na brothers lakini Charming alikuwa ni brothers wa design hii?
Charming ni mtu kama mtu mwingine tu. Tabia ya mtu inabadilika kutokana na mazingira aliyopo, kwa sababu tabia ni kama vazi. Ukitaka kulibadilisha unabadilisha. Kwa hiyo yawezekana Charming alikuwa na tabia mbaya ambazo anazo kwao, ila mimi kwangu sijai kuziona. Ni tabia ambazo za kibinadamu tu ambazo zinatokea zinapita. Ushaona? Kwa hiyo kama kilichokuja kutokea sasa kuhusu hicho, Charming huwezi kumdefine kwa sababu Charming ni mtu ambaye kwanza anakela kama hujamzoea. Charming ni comedian. Yaani Charming, Charming, Charming ni Charming. Umeona hiyo Charming? Ishi katika hiyo neno Charming.
Ilikushtua? Ilikuwa ni kama project ya ngapi kuiona Charming anaifanya halafu ilikuwa kidogo inashtua?
Charming bwana waga anapenda sana kuongelea video. Video zake kubwa ni video za mama, ni video za mama pamoja na maisha. Kuna siri kubwa sana kati ya Charming na mama. Na hili nitafuatilia ili nitajua kama kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kwa Charming na mama yake, basi mimi nitawajuza, kwa sababu
Kuna kitu gani? Mbona kama vile unasema kuna siri kubwa halafu unaongea kama kuna kitu?
Charming hata kipindi kile wakati tunafanya naye kazi alikuwa anachelewa muda mwingine kazini, afika saa 4, saa 3 mpaka bosi anamlaumu, kwa nini unachelewa? Kwa nini unachelewa kazini? Muda mwingine anasema mama anaumwa, mama akadondoka sijui chooni, mama akadondoka bafuni, mama akadondoka sokoni, kadondoka barabarani, mara mguu umevimba. Alikuwa na matatizo mengi sana na mama yake. Mengi. Yaani ofisini pale kaongea mambo mengi sana kuhusu mama yake. Umeona? Lakini end of day ni kwamba mama amekuwa mzima lakini mshikaji amekufa bila, yaani no reason bro. Unajua? Ni kitu ambacho kinastaajabisha, yani no reason. Na kitu kingine ambacho leo hii mfano yani ikitokea nimepata nafasi ya kusimama kuongea tu kuhusu Charming, mimi nimejifunza vingi. Watu wana mambo mengi sana ya kuongea kwa ajili yako, wanasubiri tu ufe ili mradi waanze kuongea. Watu wanachangisha michango. Nitashukuru Mungu kama kweli ikifika katika familia ya kina Charming. Lakini nitajisikia vibaya sana kama hiyo michango watu wakiweka mfukoni. Mimi pia ni mtu sana wa karibu, lakini sikusema swala la michango kuhusu Charming. Kwa sababu yani najisikia vibaya sana eti kuandika jina la mtu kuwa hii ni hela rambirambi kwa sababu ya Charming mwanangu amekufa. Yaani hiyo inaniuma sana. Na kama hata ikitokea siku ya leo mwanangu naambiwa labda niongelee kuhusu mambo yetu sisi ma TikToker nini na nini, siwezi nikasema naweza kuipongeza serikali katika hii. Kuna bro, Charming ni mburudishaji. Charming anapostiwa sasa hivi na macomedian, wasanii wenzao, Yaani sisi ambao tupo katika jamii moja. Kwa hiyo nasikitika pia kuona kumbe hata hivi ambavyo tunavifanya serikalini havitambuliki. Yaani tunaongea, tunafikiria content, tunafanyaje, lakini serikalini havitambuliki. Na sio tu serikalini. Kuna vituo vingi vya habari tushaenda kufanya kazi na Charming, vituo vingi vya habari. Sijaona hata ku appreciate. Of course nimejua sasa kumbe hata vitu ambavyo tunavifanya like nothing.
Okay, sawa. Naomba nisikie kutoka kwako kwa sababu umeniambia pia ulikuwa na ukaribu familia, umefanya naye kazi, mambo ni mengi. Taratibu zinazofuata baada ya hayo yote kujitokeza, tuambie Watanzania ni zipi? Kwa sababu ulituambia pia kupitia akaunti yako ya Instagram utakuwa una update.
Siku ya leo sijaposti chochote. Chochote. Na sijaposti kwa sababu sijapata habari kamili, kwa sababu habari ambazo zinaendelea ni zile zile. Lakini kuanzia usiku wa leo tutaanza kupeana update zote ambazo zitaendelea. Na kuhusu mazishi, kama kuna mtu ambaye atatamani kufika katika msiba wa Charming, ni Lumo Jeti, mwisho wa lami kule, na kesho ndo watu tunazika, tunaenda kumfikia mwanetu ambaye alikuwa na malengo mengi mwanangu. Da.
Pole sana brother.
Shukrani.
By the way, umesema ni Jet Lumo. Kwa mtu labda ambaye anatoka Tegeta ama mtu ambaye anatoka Kigamboni, mtu anayetoka Mbagala, Jet Lumo anafikaje? Ni sehemu gani?
Yaani mi na kawaida safari zangu natumia tu usafiri wa shortcut basi. Umeona? So sijajua sasa kama kwa mtu anatoka Kigamboni anatoka wapi, sijui anapita wapi, sijui. Ila kama unaenda International Airport Dar es Salaam, ukishafika tu pale uwanja wa ndege wa kimataifa, ukiulizia Lumo Jet unapelekwa. Na ukishafika Lumo Jet pale unaulizia tu msibani.
Mwisho wa lami umesema.
Mwisho wa lami. Ukifika mwisho wa lami unaulizia, basi unaweza ukaonyeshwa lile neno ambalo lisemaga kuwa ipo siku moja watu watakuja kwangu, na wakija watakuja katika msiba wangu, hawataulizia jina la Charming, wataulizia jina la marehemu au msibani ni wapi au maiti iko wapi, unajua hivyo. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye atajisikia kesho kwenda kumzika ndugu yetu, basi
Sawa brother, pole.
shukrani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.